Leo tupate historia kidogo ambayo itatuacha na mafundisho makubwa ikiwa tutayafanyia kazi katika maisha yetu ya kila siku. Alikuwa kijana mwenye ndoto kubwa. Akiwa bado kijana, talanta yake ilionekana kuwa kubwa: kupiga pasi, mbio za kuvutia, uwezo wa kushawishi na mpira. Lakini kama tunavyojua, ndoto nyingi haziendani na njia rahisi. Dembélé anatoka klabu ya Rennes ya Ufaransa, akionyesha uwezo wa kusisimua kama kiungo wa mashambulizi, mbio za kushangaza na mipigo mipya ya kubuni nafasi. Kisha akahamia Borussia Dortmund mwaka 2016 akiwa na shauku kuu na matarajio makubwa. Kuchezwa kwake kulionyesha alichokuwa nacho: kasi, ubunifu, uwezo wa kuondoa walinzi. Baada ya miezi michache tu, Barcelona ikamtaka na akaingia Nou Camp huko 2017 kwa ada kubwa sana, kulifanya yeye kuwa mmoja wa wachezaji waliobebwa, lakini ile fursa ilikuwa na uzito mkubwa. Lakini ingawa kulikuwa na matarajio, matatizo yalianza kuja mara baada ya kuja. Majeraha ya nyonga, hamstring ya mara kwa mara, kupoteza mechi nyingi, kupata wakati mgumu wa kurejea kichwani kwa ushindani, kuumia tena, kila daraja la maendeleo likitambuliwa na kizuizi cha kiafya. Kupitia maumivu, majeraha na changamoto kubwa. Injuries, takwimu zinaonyesha kwamba Dembélé alikosa mamia ya siku za michezo kutokana na majeraha mbalimbali. Kwa mfano, msimu wa 2019-20 alipoteza nyakati nyingi sana kwa jeraha la hamstring, nalo lilikatisha mfululizo wa michezo. Pia kulikuwa na changamoto za maisha ya nje ya uwanjani, matukio ya kuchelewa kwa mazoezi, tabia zisizo za kitaalamu, kula chakula kisicho sahihi ama kinachofaa kwa mchezaji wa kiwango cha juu. Dembélé mwenyewe amekiri wakati alipokuwa mchanga alikuwa akifanya makosa, kupenda burudani, kutokuwa na nidhamu ya kutosha kwa baadhi ya vipindi. Nyakati za kujiuliza. Unaposimama na kuona wachezaji wenza wako wakienda mbele, mwingine akipata nafasi, unashangaa lipo wapi nafasi yangu? Unapoumia tena, unapoteza maonyesho, unaweza kusikia watu wanasema hata kujaza kikosi hauwezi. Lakini ndipo upumziko unapoanza kuwa na lazima, na kupona ni hatua ya kwanza. Kuimarika, kubadilika kichwani na kifiziolojia. Dembélé akabaki na amani ya ndani. Alipata watu wanaomsaidia, makocha, wataalamu wa afya, wa lishe na timu ambayo ilimuonyesha utu wake wakati akirecover. Atambua kuwa si tu talanta inahitajika, bali pia utunzaji wa mwili, moyo, akili. Alianza kuzitambua dalili za mwili wake: kuchoka, maumivu ya misuli, kuamua kupumzika tena kabla ya jeraha kubwa, kwa sababu ya mara nyingi majeraha huambatana na misuli kutosha kusugua, kuumia kwa msongo ama kuchemsha kwa nguvu bila kutosha wa kutoa mwili nafasi ya kurecover. Uamuzi wa kuondoka Barcelona, ugumu wa kuachana na ndoto lakini kuhitaji mabadiliko. Barcelona ilikuwa ndoto lakini pia shinikizo kubwa. Hata wakati akiwa klabuni ya ndoto ya mwenye hadhi kubwa, walikuwa na matarajio makubwa ya kulingana na ada ya uhamisho, ya majina makubwa, ya kusahau kinachotakiwa kufanya kila siku. Alihamia Paris Saint-Germain mwaka 2023, uhamisho ambao wengi waliona kama hatari. Anaweza kuja tena katika mazingira ya shinikizo, lakini pia fursa ya kwanza tena. Uhamisho huo ulileta mabadiliko ya mfumo, watu wanaomsaidia, uzoefu mpya uliomsaidia kurejesha uwezo na kuonyesha nguvu zaidi. Msimu wa uchunguzi na kushinda, kucheza kwa msingi mkubwa. Msimu wa 2024-2025, Dembélé alifanya mambo makubwa sana: kupigania mataji, kushinda Champions League kwa mara ya kwanza na PSG na kuisaidia timu kushinda mataji mengine ndani ya Ufaransa. Takwimu: vikombe, mabao, pasi za kusaidia, nafasi muhimu kwenye mechi kubwa. Hizi ndizo alizozipata na watu walianza kumuona si tu kama mchezaji aliyoleta matokeo ya mara kwa mara, bali kama kiongozi wa upande wa ushindi. Hivyo alipotolewa jina la Ballon d'Or 2025 ilikuwa si tu mafanikio ya dakika moja, bali ya miaka ya uvumilivu, majibu ya madharau na kujenga tena kibao baada ya kibao la maumivu. Mafunzo tunayoweza kutoka nayo ni haya.
Uvumilivu kwanza. Usikate tamaa ukiona wewe hupati nafasi mara moja. Mara nyingi mafanikio huja baada ya kuanguka mara nyingi. Nidhamu binafsi, kazi zaidi, kuzuia tabia zinazoweza kukupoteza, kuchelewa, kupuuza matibabu, kujisogeza mwingi. Nidhamu sio kitu kinachokuja mara moja, bali kinachojengwa kwa tabia ndogo ndogo kila siku. Jiamini lakini bila kiburi. Unaweza kuogopa kufanya makosa, lakini ikiwa unaamini una talanta, jitolee kushindia yale yaliyoonekana kuwa na kuzuia. Kuanzia saa za mazoezi, kulala vizuri, kujipatia watu wanaokuunga mkono, kupokea msaada. Hakuna aliye na kila jibu. Majeraha yanahitaji wataalamu, mawasiliano na makocha, wagonjwa, wataalamu wa afya ya akili, yote ni muhimu. Ukiwa peke yako, utakosa sehemu ya msaada ambayo inaweza kuokoa msimu wako. Dembélé amefundisha dunia kwamba hata ukiwa na matatizo ya muda mrefu, majeraha, mashaka, matatizo ya nidhamu, inawezekana kurejea kwa nguvu zaidi. Ufanisi sio kitu kinachokujia kwa bahati, bali ni matokeo ya uvumilivu, jitoleo, kujifunza kutokana na makosa na kuendelea kuota hata kwa giza. Unapofikiria wazo la Ballon d'Or kwa Dembélé, sio tu tuzo ya mambo ya nje, ni ushindi wa moyo wake, ukweli wake na ubunifu wake ambao haukuridhika tu na talanta ya silimu, bali utekelezaji wa kila siku. Kwa kila anayeota ndoto kuu, kumbuka safari yako sio linapofika sehemu, bali jinsi unavyoishinana na changamoto. Je, uko tayari kusimama tena, kufanya kila kitu kinachohitajika, kutoa nguvu zako zote hata wakati huoni matokeo mara moja? Ni rahisi kuota wakati kila kitu kinaenda sawa, lakini umefanya nini unapoanguka? Ndipo uongekeo wako unaanza. Tunaiona sasa, Dembélé ameonyesha kwamba wakati unaotumiwa kuanguka huweza kuwa msingi wa kupanda juu zaidi. Na wewe unaweza kuwa mshindi kwenye kila jambo unalolifanya.